Lakini tukija katika michezo tuseme twende kwenye beti ya pili. Mungu ibariki Tanzania.
Tanzania.
Kwa mara nyingine tena niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa watu muhimu sana, mmekuwa uhimili sana mkubwa katika soka letu la Tanzania.
Sana.
Leo sio jambo rahisi mashabiki waliposema tuna jambo letu kuizungumzia timu ya taifa, waandishi wa habari muko zaidi ya 30 40 mmekuja kutoa support katika hilo. Niwaombe sana chama cha mpira, niombe sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niombe sana Baraza la Michezo Tanzania BMT, mna haki ya kuangalia waandishi kwa macho mawili, kwa sababu bila ya nyinyi leo babangu mzazi aliyekuwa Mkugilo hawezi kupata taarifa ya timu ya taifa. Huu ndio ukweli. Bila ya nyinyi mtu aliyokuwa Rufai Bibaso la Rufiji hawezi kupata taarifa ya timu ya taifa.
Kweli.
Lakini mnasimama imara, mnawatangazia Watanzania, mnatukuja kutupatia support ili kuhakikisha kwamba Watanzania waliokuwa mbali wanapata taarifa kwamba national team inacheza tarehe 18 siku ya Jumapili.
Kwa seti.
Niwahakikishie Watanzania, haya maneno tunapewa ujasiri na mama yetu Samia Suluhu. Tuna haki ya kutembea kifua mbele. Kama mama akilala akiamka anaangalia namna gani watu wa michezo wafanyie. Na hivi tu niwape taarifa, mwezi ujao Arusha unakwenda kuwekwa uwanja mkubwa wa taifa.
Hiyo ya ndani.
Hizi sio za kuokota.
Za ndani kabisa.
Za ndani. Mzee wa za ndani
Huyu ndiye Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wa Tanzania.
Naamini kati ya leo au kesho mkuu wa mkoa wa Arusha anawakabidhi hati Baraza la Michezo BMT, na mwezi ujao ujenzi mkubwa wa uwanja unaanza Arusha. Haya ni maandalizi ya mwaka 2027 ya AFCON yatakayoandaliwa na Tanzania. Tuchukue nafasi hii tumpongeze Rais wa Zanzibar Ali Hussein Mwinyi.
Naam.
Naye anasimama vizuri kwa michezo. Nazungumza nanyi, uwanja wa Amani Zanzibar tayari umeshafumuliwa na ujenzi unaendelea. Haya yote ni maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Watanzania wenzangu, tuna sababu gani kutokuunga mkono timu ya taifa?
Kuna.
Tuna sababu gani kutokea uwanja wa taifa tarehe 18? Niseme tu tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kuhakikisha tunakwenda kuisapoti timu ya taifa. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu. Asante sana.
Huyo ni mchungaji eh? Mchungaji Kisugu. Kanisa Suni.
Okay, niungane na wenzangu wote waliozungumza, pia kuwashukuru nyie waandishi wa habari. Sisi tunawashukuru sana, jambo letu limefika mwisho na tunasema tu hata sisi hapa tulioko mbele yenu kujulikana ni kwa ajili yenu nyie, mmetufanya sisi tuweze kufika mbali. Kwa hiyo tunawashukuru na tumewaita kwenye jambo hili kubwa, mmeweza kuja. Pia tunawashukuru watu wa Gwambina Lounge, tunawashukuru kwa kutupa nafasi hii ya sisi kukaa hapa na kuweza kuzungumza na Watanzania. Niseme tu kitu kimoja. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua mpira wa Tanzania. Vitu hivi vilikuwa havipo mwanzoni, lakini tunaona mama ameingia kwenye mpira wetu na mama anatuhamasisha sisi pia mashabiki kuona kwamba tunathaminika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo thamani aliyotuonesha na sisi tutamlipa kwa thamani hiyo hiyo ya kuwa wazalendo kwenye timu yetu ya taifa, ya kuungana pamoja na kuisapoti timu yetu ya taifa. Hakuna haja yoyote ya Mtanzania yoyote leo ukasapoti timu yako tu usiwe mzalendo wa Tanzania. Leo Mtanzania ukifa uendi kuzikwa Kenya, uendi kuzikwa Uganda, utazikwa Tanzania. Wewe ni Mtanzania, kwa hiyo lazima uisapoti timu yako ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunawashukuru sana na tunaamini kwamba kila mtu atakuja uwanjani. Tunawakumbusha viingilio vyetu ni shilingi 3,000 na 10,000 kwa VIP. Kwa hiyo naamini Watanzania hatuwezi kukosa 3,000 ya kuja uwanja wa Taifa na kuisapoti timu yetu, na tunasema AFCON 2022-23 tunaenda Ivory Coast. Asanteni sana.
Jahazi hili linaongozwa na jemedari asiyeyumba, jemedari shupavu, mwenye uwezo mkubwa wa kuongoza sehemu yoyote.
Huyu si mwingine bali ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, mpambanaji. Ni shabiki namba moja wa michezo, ni mtu ambaye ameamua kujitolea, ni mtu ambaye halali usiku halali mchana kuangalia namna anatoaje support kwenye michezo na michezo iweze kufika mahala ambapo kila Mtanzania anahitaji kuiona michezo inafika. Niwaambie tu, niwape tu taarifa, 2027 kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuja kuandaa mashindano ya AFCON. Hizi ni juhudi zinazofanywa na rais wetu, na ndio maana sisi mashabiki wa mpira tumeona kuna sababu ya msingi kutoa support katika timu ya taifa, aidha iwe usiku au iwe mchana. Niwapongeze sana mashabiki wenzangu.
Naam.
Lakini pia niwaambie Watanzania waliokuwa nyumbani, ukisikia uzalendo wa kweli, huu ndio uzalendo wa kweli ndani ya nchi yetu.
Kabisa.
Uzalendo wa kweli ni kujitolea kusimama na taifa lako namna ambavyo ulivyosimama mbele yako. Tarehe 18 wa Tanzania tuna jambo kubwa katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Watanzania tuko milioni 60.
Naam.
Uwanja wa Taifa wanajaa 60,000
Tu.
Wana Dar es Salaam tuko zaidi ya milioni 8. Uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000. Maana yake Watanzania tukiamua kujitoa, wana Dar es Salaam tukiamua kujitoa, tunaambia watu wa Mbeya tunatosha wenyewe, nyinyi bakini kwenye mitandao yenu, sisi tutakwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tuwapongeze sana chama cha mpira wa miguu TFF chini ya rais wetu Karia, makamu wa rais Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Wanafanya kazi kubwa, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha soka la Tanzania linasimama. Tumpongeza sana waziri wetu wa michezo dada yetu Mpina, naibu waziri wa michezo kaka yetu Mwinjuma almaarufu anaitwa FA
Pindi Chana.
Pindi Chana, eh? Na tuwapongeze sana wasemaji wetu, hawa ndio waliotutia sisi mioyo ya kuweza kukutana. Tumpongeze sana Ahmed Ali, tumpongeze sana sana Ali Kamwe, tumpongeze sana sana ndugu yetu Hashim Ibwe.
Semaji la FIFA malizia.
Muungano wao ndio umetusukuma leo unamuona Kisugu na Jimmy Kindoki wako kwenye meza moja wakihubiri na kuitangazia taifa namna ambavyo mashabiki wa Tanzania wanatakiwa kuja kuunga support timu yetu ya taifa.
Zungumza.
Nafikiri kutokana na hali halisi ya uchumi wa Tanzania tuna uwezo wa kukimu kiingilio ambacho kilichowekwa na chama cha mpira.
Shilingi 3,000.
3,000 pesa sio.
VIP ni shilingi 3,000, mzunguko ni shilingi 3,000.
VIP 10,000.
VIP 10,000. Naamini kwa uwezo huu viingilio hivi vilivyowekwa, Watanzania hatuna sababu, Watanzania hatuna visingizio, hatuna pa kukimbilia pa kusema hatuna uwezo wa kukidhi shilingi 3,000 ya kwenda kuangalia timu ya taifa Tanzania inapocheza. Leo kama wazungu wanakaa wanasema tunatoa kiingilio tunakuingilia Mbwana Samatta. Wazungu vipi wewe Mtanzania huko Mbagala Ngitatu unashindwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Unatembea kwa mguu kabisa.
Vipi Mtanzania kutoka Gongo la Mboto unashindwa kuja kuisupport timu yako? Niwaombe sana Watanzania wenzangu, hii ni taifa, na ndio maana nikasema huu ni uzalendo wa kweli. Sababu moja ya msingi ya kunipeleka kusema kwamba huu uzalendo wa kweli, kabla ya mwamuzi hajapinga kipenga, maana yake inaashiria tarehe 18 kati ya Niger na timu ya taifa ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza unaimbwa mwimbo wa taifa wa Tanzania.
Yes.
Niwaambie sasa, nipeleke ombi katika wizara, naamini wanatufuatilia. Tunaupenda sana mwimbo wetu wa taifa, lakini tukija katika swala la michezo kuna sehemu lazima paangaliwe. Nielewe vizuri hapa ninachozungumza, kwa sababu tunakwenda kukutana na Niger. Niger uko ndani ya Afrika, Tanzania iko ndani ya Afrika, lakini mwimbo wetu wa taifa unapoanza kupigwa unasema Mungu ibariki Afrika. Kiimani, kiuasilia, unaposema Mungu ibariki Afrika, maana yake kila mmoja aliyokuwa ndani ya Afrika unatakiwa ufanyeje? Umbariki. Nimeeleweka vizuri hapa eh? Kwa hiyo nawaomba sana wizara katika hili jambo natakiwa waliangalie. Tuanze beti ya pili.
Timu elfu moja ile ya.
Ya Tanzania hiyo.
Nawaomba sana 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 wizara katika hili jambo waliangalie, ni jambo la muhimu na lina maana sana.
Ndio.
Inawezekana hatufiki mbali kwa sababu hiyo.
Inawezekana kuna muda mwingine mwimbo wetu wa taifa ikawa sababu yangine kupata mafanikio kwa sababu ya mwimbo wetu.
Yeah.
Tunaposema Mungu ibariki Afrika, Niger wako Afrika.
Yes.
Nimuombe sana dada yangu Pinda Chana.
Pindi.
Pindi Chana. Nimuombe sana kakaangu Mwana FA, naibu waziri, wakae pamoja na baraza la michezo BMT.